Shukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tena tukuje mbele zake asubuhi ya Jumamosi ambao ni pumziko Mungu aliweza kutupa na hata yeye alipumzika. Kwa hivyo karibuni watazamaji wetu mahali popote mlipo, tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya mafundisho ya leo. Hapa mbele wale ambao tutasaidiana kwa ajili ya mafundisho haya ni Mwalimu Mitunda, naomba aweze kuwasalimu.
Wapendwa, mjambo. Naomba tu mchukue muda kidogo tuambatane pamoja nasi kwa ajili ya kusoma neno hili na Mungu aweze kuwabariki.
Karibu na mimi mkono wangu wa kulia ni Mama Kataka, naomba wasalimu.
Asante wasikizaji wapendwa, hamjambo. Karibu tena tuweze kusikia Mungu ana nini kwetu.
Asante Mwalimu Mitunda, tutangulie kwa maombi.
Mtakatifu Mungu wetu, asante kwa siku nyingine umetugarimia tuwe miguuni pako. Mungu wetu, tunapoenda kusoma neno lako pamoja, tunaomba ulitafsiri kwa lugha ile ambayo tutaielewa, na Mungu wetu liweze kuwa na nafasi katika maisha yetu, na wale ambaye watakao tusikiza neno hili Bwana ulifanya liwe sehemu ya maisha yao. Tunapoendelea, hebu Bwana Roho Mtakatifu aendelee kuwa mwalimu wetu, ili sisi pamoja na wale ambaye wanasikilizaji wetu, neno hili Bwana liendelee kutusongeza karibu na uso wako. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba yote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo wasikilizaji wetu, wiki iliyopita tuliangalia geuza mioyo yao, na tulipoangalia ni nini ile ambaye inahitajika tuweze kugeuzwa mioyo, ni kwamba tuliangalia kwamba ikiwa tutapenda Mungu wetu katika mioyo yetu yote na roho yetu yote na tufuate maagizo yake, basi tutageuka. Na tunapoona kwamba tunageuzwa, ni kwamba tunapoona makosa mahali tumekosea, kama tumeenda kando na matakwa ya Mungu, tunapokuja kwake, sasa hapo tumegeuka na tunakuwa watoto wake. Yayo na mengine mengi ndio tuliweza kujifunza na tukaweza kuona kwamba Mungu anahitaji sisi tuweze kuwa watoto wake ili tuweze fuata maagizo yake. Leo tunaangalia somo lingine ambao linazungumzia juu ya kumbuka usisahau. Kumbuka usisahau. Na tunapoangalia neno hili, liko fungu lile ambao linatuongoza. Walimu mtataka moja akue katika hiyo Deuteronomy ambao ni Kumbukumbu ya Torati 9:7, na mwingine nitahitaji aweze kuwa katika Kutoka 14 fungu la 11. Sijui nani hako katika Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati 9:7.
Yes.
Neno la Mungu linasema, kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku uliotoka nchi ya Misri hata mlipofika mahali hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana.
Asante. Hapa Biblia inaposema mpaka mkafika hapa bado mnakuwa rebellious. Yaani mnakuwa wapingamizi, mnasumbua. Mahali hapa anasema ni mahali hapo Mungu alisema kwamba nitawapa nchi ambaye ni nchi ya maziwa, nchi ya asali, nchi ya Kanani. Hapa ndio mahali wako, lakini wakiwa katika jangwani wanasumbua. Ndio Biblia inasema kwamba wanapokuwa katika jangwani walianza kutatisa Mungu, Wakitaka wakisema mambo yale ambao walikuwa wanapata wakiwa katika nchi ya Misri. Na tunapoangalia shida ile ambao inaleta tatanisho ama Mungu anakasirika, ni kwamba Musa anapoenda katika mlima wa Sinai aende kuleta amri 10 za Mungu, wazungumze na Mungu mambo yale ambayo anawaletea wakiwa hapo, wanatengeneza ndama, wanaanza kuabudu. Wanaambia Aroni, tutengenezee kamungu kala ambao tutakuwa tunaabudu. Huyo Musa amechelewa. Ndio sababu Mungu anakasirika anapowaangalia, anaona kwamba hao watu, anapoambia Musa angalia, ndio sababu hao watu Mungu anakasirika na hao. Walimtatiza hata kama anawapeleka mahali mzuri, lakini tunaona kwamba bado wanamkasirisha. Katika Kutoka 14, Mwalimu Mitunda, fungu la 11.
Niko hapo. Wakamwambia Musa, je, hapakukuwa na makaburi ya kutosha Misri hata ukatuleta tufie huko jangwani? Mbona umetutenda haya kwa kututoa katika nchi ya Misri?
Unasikia vile watu hawa wanazungumzia Musa. Wanamwambia kwamba hakukuwa na makaburi. Yaani wanaona kwamba wanakufa. Na kweli hapa wale waliamini, iko wale walikufa jangwani kwa sababu hawakuwa na imani. Wachache tu wale walianza kutoka Misri, ni wachache waliingia Kanani, ambao tunajua kama kina Caleb na Joshua, lakini hao wengine walisumbua katika jangwani. Na ndio sababu unaona kwamba Mungu anawakumbusha, lakini bado hawakubali mambo haya. Mwalimu Kataka, kama huko katika Zaburi 103 mstari wa 2.
Kabla nisome hiyo mwalimu, hapa chenye tunaona ni kwamba Mungu huambia watu wake, anawaambia watu wake kukumbuka.
Yes.
Yaani ati wakumbuke mambo ambayo amewatendea, neema yake kwake, kwao, vile alienda kuwatoa katika hiyo nchi ya utumwa, wema wake kwao, na pia wakumbuke wito wao kwa Mungu ni nini, kwa nini Mungu amewaita kutoka huko, kwa sababu akawatoa kutoka kwa jamii zingine. Na vile alisema Musa anawakumbusha kila mara, kumbuka vile Mungu aliwatoa na mkono ulionyoshwa, mkono wa hodari. Hata anawauliza ni taifa gani mumeona ambalo Mungu ameenda kutoa, au mumewahi kuona kitu kama hiki chenye taifa linatolewa kutoka kwa taifa lingine? Yaani trying to remind them waone wema wa Mungu. So ndio naona hata kabla hiyo ya Psalms 103 kuna hii Psalms ya 101 verse 2 ambaye anasema matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Yaani kama unapendezwa na matendo ya Mungu ambayo ni mazuri na ni makuu, ati utayafikiria sana. Sasa hii 103 verse 2 yenye Elder umesema, wacha nisome. Zaburi 103 verse 2. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Yaani kama wewe ni mtu ambaye umeona Mungu amekutendea yaliyo makuu, utaona ya kwamba unahitaji kufanya nini?
Asante.
Kufikiri matendo ya Bwana. Na ndio nitauliza, ni mara ngapi wewe na mimi, hata wewe mwalimu mwenzangu, tunafikiria yale Mungu ametutendea kutoka nyuma? Wacha tu kifo cha Yesu msalabani kwa ajili yako na mimi. Mengine haya ambayo umepitia, unapopika picha mwalimu Mitunda, mahali ulitokea mpaka saa hii, do you see anything yenye unahitaji kufikiria na umshukuru Mungu wako?
Kabisa. Ndio sababu tunaposoma katika Zaburi 77 fungu la 11, ndio niseme kitu walimu. Nitayakumbuka matendo yako, Ee Mwenyezi Mungu.
Amen. Asante.
Naam, nitayafikiria maajabu yako ya hapo kale.
Amen.
Mwandishi anaendelea kutukumbusha walimu, ndio sababu tukaambiwa ya kwamba Kumbuka usisahau. Ni vile mwalimu amesema ya kwamba unapoangalia profile yako, hebu angalia tu mahali umetoka.
Usisahau.
Na ndio sababu wana wa Israeli wanakumbusha ya kwamba wamesahau mahali Mungu amefanya nini?
Amewatoa.
Walikuwa sio watu. Walikuwa ni wafungwa. Walikuwa katika nchi ya utumwa.
Wanateseka.
Wanateseka. Lakini hiyo walipoondolewa huko wakaanza kufanya nini?
Kusahau tena.
Kusahau. Na ndio sababu tunakumbusha sasa, sisi ndio wana wa Israeli tunakumbushwa maneno ya kwamba kumbuka usisahau. Mahali umetokea mama, mahali umetokea ndugu Samson, ni kwamba hiyo ni historia inatakikana kutukumbusha ili tuweze kuwa karibu na Mungu wetu kuliko zaidi vile tumekaa.
Amen.
Na ndio sababu mambo haya tunaambiwa ya kwamba kumbuka usisahau ya kwamba wana wa Israeli walikuwa wadhaifu, wanyonge, wagonjwa, wale ambao wamechanganyikiwa, wao kuwa na kitu, hawana uhuru.
Wanyonge, hawana uhuru, Yaani wanaelekezwa tu na
Lakini yes, ni watu walikuwa wanatakana kusikwa, walisikwa na mkono wa Mungu, wakaletwa mpaka mahali wamefanya nini? Lakini wanajikuta mahali wako wakaona ni kama wamekuja huko peke yao. Na hiyo ndio tabia ya binadamu.
Unasikia tena wanaambia Musa ya
Yes, yes, yes.
Asante.
kwamba kwani makaburi ilikuwa kuna huko ukatuleta hapa.
Kwani makaburi ilikosa huko ukatuleta hapa? Na hiyo ndio kiburi ile ambayo tunakuwa naye tunapojikuta Mungu ametuleta mpaka mahali tumefika. Tunasahau ya kwamba Mungu, yes, umejileta kwa uwezo wako umefika mahali umefanya nini?
Unajiona you are kwa uwezo wako umefika hapa. Upate hata uone uko na mali unaona ya kwamba ni kwa nguvu zangu.
Yes. Ndio sababu huyu mwandishi anasema nitayakumbuka matendo yako e Mwenyezi Mungu, naam nitayafikiria maajabu. Ya kwamba kuna wakati unapokaa chini inatakana ufikirie kwa maajabu ile Mungu amefanya katika maisha yako.
Yeah.
You are nobody.
Amen.
Sasa you are somebody kwa sababu ya nani?
Asante.
Yeah.
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Amen.
Asante,
Amen.
Yes.
Amen.
asante walimu. Kwa hivyo watazamaji, tunapoendelea tukumbuke kwamba Mungu anataka tukumbuke na tusisahau, tukumbuke mahali tumetokea na mahali unajua Mungu wako alikuwa, ako na atakuwa. Kwa hivyo anatukumbusha yale ambayo yameweza kutendeka na tunasahau, na bado anatukumbusha. Mwalimu Kataka, kukumbuka upinde wa mvua.
Yes.
Kukumbuka upinde wa mvua. Mambo haya yako katika kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati, mambo ya Noa vile aliweza kufanya kazi ile alifanya, na tunaona kwamba ni baina ni agano la Mungu na Musa, amini na Noa. Iko nini hapa ambao Mungu anataka kutuambia, Mwalimu Kataka?
Asante. Katika Kumbukumbu la Torati 9, ni 9 kuanzia 8 mpaka 17 utapata sorry, ni Mwanzo, sio Kumbukumbu la Torati.
Ni Mwanzo.
Ni Mwanzo.
Mwanzo
Mwanzo 9 kuanzia sawa.
Mwanzo 9 8 mpaka 17 utapata ni wakati wa gharika ambapo ilipoisha Mungu anamwambia Nuhu ya kwamba au Waisraeli ya kwamba anaweka ahadi, anaweka ishara kuonyesha ya kwamba hataangamiza tena dunia na maji.
Wakati wa gharika. Hii dunia na mvua. Na maji.
So hapo ukisoma hayo maneno utaona vizuri vile Mungu anasema. So ukisoma fungu la nisome fungu la 16 mwalimu, hiyo Mwanzo 9:16.
16 na
Mwanzo 9:16, neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo 6:16, 9:16. Nikaangalia, sorry. Mwanzo 6:16, niko Kumbukumbu.
9. Mwanzo 9.
Mwanzo
Uko hapo mwalimu?
Niko hapo.
9:16. Uko hapo, soma mwalimu.
Soma.
Huo upinde utakapotokea mawinguni, nitauona na kulikumbuka agano hilo la milele kati yangu na viumbe vyote hai duniani.
Asante.
Ongeza 17.
17 inasema Mungu akamwambia Nuhu, hii ndiyo ishara ya agano ambalo nimefanya na viumbe vyote hai duniani.
Amen.
Asante.
Asante. In fact, ukirudi nyuma kidogo, hayo maneno kuanzia 8 mpaka 17 ni maneno ambayo utaona Mungu mwenyewe anayesema. Anasema mimi nauweka upinde wangu winguni, hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi. Upinde utaonekana mawinguni, Nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi, wala maji hayatakuwa karika tena kuharibu wale wenye mwili. Sasa unaona Mungu anasema yaani huo upinde anasema kila anapouangalia. But in real sense, mwalimu au walimu wenzangu, unaona Mungu mwenyewe hatahitaji huo upinde because already anajua ahadi ambayo amekupatia, agano ambalo amekupatia, wema ambaye amekuwekea wewe. He knows.
Anakumbusha sisi.
So upinde ni kwa ajili yako wewe na mimi na wewe mwalimu mwenzangu, ili tunapoangalia huo upinde kwa tunapouona upinde ni rainbow, isn't it?
Yeah.
Na inakuwa mpaka wakati huu, wakati sometimes huwa tunaiona, tunaiinterpret in any way we want. Kumbe ni ishara ambayo Mungu alifanya nini?
Sara aliweka
Aliweka kwa ajili yangu, ninapoiona nijue ya kwamba wema wa Mungu, pendo la Mungu linasema kwamba hatawahi haribu tena dunia na nini?
Na mvua ama maji.
Na maji. So kwa hiyo tunapoona upinde huo tukumbuke ahadi za Mungu kwetu. Ahadi ambayo Mungu ako nayo kwetu, na kukubali hii ahadi, kuonyesha we have appreciated hii ahadi mwalimu. Sisi ni kufanya nini? Ni kushika sheria za Mungu, tuende katika maagizo ya Mungu.
Asante.
Kwa hivyo tunapoona upinde tukumbuke hii ahadi ya Mungu na tukumbuke maonyo ya Mungu. Maonyo ni gani? Yenye alikaa akionya Waisraeli kila mara wakumbuke ya kwamba yeye ndiye Mungu pekee, hakuna mwingine. Tusije tukakeuka tukaweza kuabudu miungu mingine.
mingine. Na ndio sababu hapo mwalimu anasema Mungu wetu sio kigeugeu, ya kwamba yale ambaye alisema atafika mahali tena afanye nini.
Hayo ni maonyo.
Kwa hivyo tunapoangalia upinde tujue ya kwamba yale alisema yatasimama na ataendelea kuwa nini. Ndio sababu tunasema ya kwamba hii upinde ni alama ya zamani ya kutukumbusha kwamba mvua tena itakuja kuangamiza nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu.
Ulimwengu. Ndio hiyo amesema katika fungu la 11 hiyo ya kwamba ahadi yake ya kwamba kamwe dunia haitaharibiwa tena, hata wanyama hawataharibiwa na nini.
Amen. Na wanyama
Na mvua
Na ndio sababu tunapoendelea kutazama hii, mwalimu akasema ya kwamba inatuonyesha mambo mawili, ya kwamba kuna ahadi ya Mungu ambaye ni ya milele, pia inatuonyesha kwamba upendo wa Mungu kati ya binadamu Yes.
Na binadamu na matendo ya Mungu kwetu na pendo hilo pia.
na maonyo.
Tunapoona huo upendo pia tuone kifo cha Yesu msalabani kwa ajili ya wewe na nani na mimi.
Kifo cha Yesu msalabani Yes.
Na tunaona hakika
Kwa hivyo tutarajii sasa mvua, tunatarajia nani?
Yesu.
Yesu.
Amen.
Asante.
Yes.
Amen. Na ndio naona tunapoendelea kuona hiyo upinde wa mwalimu tujue ya kwamba neno la Mungu ni hakika.
Kwa hivyo asante.
What he says is true and it happens.
Na aligeuki.
Haligeuki. Amen.
Asante. Kwa hivyo mwalimu Mitunda.
Yeah.
Na hapa tumeambiwa sana tukue, yani hata wakati huo anazungumza hivi anatuambia kwamba be fruitful. Yani ndio nini hiyo mwalimu Kataka? Fruitful. Wakati yani musae. Nyinyi musae kabisa muweze kujaza ulimwengu.
Amen.
Sasa hii mambo haya tunapoambiwa Mungu arudi nyuma. Si aliambia Abrahamu utakuwa kama yani uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Tuende hapo mwalimu Mitunda kuhusu siku zilizopita. Na hii tunakumbushwa tunapoangalia hii Kumbukumbu ya Torati 4 ukianzia 28 inakumbusha sisi mambo yale ambao Mungu aliweza kuambia watu. Hapa ndio mahali sasa Mungu analinganisha, anauliza maswali mengi ya kwamba ni nani yule ambaye tunaweza linganisha na yeye. Mwalimu Mitunda, ukiwa hapo tunazungumzia juu ya Bwana Mungu anasema nini kuhusu siku zilizopita.
Ndio hiyo tumesema walimu ya kwamba tunapozungumza kuhusu siku zilizopita ya kwamba zinakupeleka ili uweze kuona mahali umeanzia. Ndio sababu Kumbukumbu ya Torati hiyo 4 nisome fungu la 34.
Yes. Sawa.
Tusome hapo tuone ya kwamba 34 inasema hivi walimu, ya kwamba je, kuna Mungu yeyote mwingine aliyejaribu kamwe kwenda kujichukulia taifa lake kutoka taifa nyingine kama vile Mwenyezi Mungu Mungu wenu alivyofanya kwa kutumia majaribio, ishara na maajabu, kwa vita na kwa nguvu yake kuu, akasababisha mambo ya kutisha ambayo nyinyi mlishuhudia kwa macho yenu kule Misri.
Ndio hiyo. Hakuna.
Mambo hayo yote walimu ndio tumetaja ya kwamba, hebu angalia, ndio sababu tunasema yaani kuhusu siku zilizofanya nini? Zilizopita, ili uweze kwenda mpaka mahali umeanzia. Unapoangalia msingi wako, wapendwa, inatupeleka wana wa Israeli, inatupeleka ya kwamba tuweze kuona msingi ya wewe na mimi. Ndio sababu nasema ya kwamba kuna mwingine Mungu mwingine kando na Mungu yule ambaye tunaabudu, yule ambaye alitenda maajabu, yule ambaye alitukomboa, yule mwenyewe anaendelea kutushughulikia kama yeye.
Hakuna.
Jibu ni kwamba afanya nini?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Ndio sababu fungu la 35 mwalimu inasema, nyinyi mlijaliwa kuyaona mambo hayo ili mpate kutambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye peke yake Mungu wa wala hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Yaani unaposoma hii mwalimu ya 35 sasa inakuambia kwamba kumbe mambo haya yote ilikuja ili iweze kutukumbusha kwamba kando na Mungu yule ambaye tunaabudu hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Mwingine.
Na ndio sababu tunapoendelea kuona mambo haya katika mafungu yale ambayo tumepewa, 32 inasema, fikirini sana juu ya matukio ya zamani, mambo yaliyotukia kabla nyinyi hamjazaliwa, tangu siku ile Mungu alipomuumba mtu duniani. Ulizeni ulimwengu kote toka pembe moja hadi nyingine, kama jambo la ajabu la namna hii limetokea kutokea au kusikika. Ni jambo gani hilo walimu?
Asante mwalimu.
Ya kwamba unapoangalia maajabu ya Mungu, unapoangalia hata wewe mwenyewe, ndio sababu tunaambiwa mwalimu ya kwamba maumbile yako ni ya ajabu.
Amen.
So unapoangalia ya kwamba hata hii peke yake inatosha kukueleza ya kwamba hakuna Mungu mwingine anayelinganishwa na Mungu yule ambaye ametupa maumbile ya ajabu namna hii.
Hakuna Mungu mwingine. Amen.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, unapotuelekeza hivyo, ukiangalia kitabu cha Timotheo wa pili 3:16 inatuleta mambo hayo, inatuleta ya kwamba mambo haya ndiyo mambo ambayo tunahitaji tuweze kuyajua.
Ndio sababu inazungumza juu ya Injili.
Injili, yes.
Tuweze kuelewa Injili maana yake ni nini. Inatuelekeza ili tuweze kuishi maisha, inaturekebisha,
Yeah.
Yes.
inatuorekesha, inatuonya
Inatuonya.
Inatuonya.
ili tuweze kuishi maisha ambayo inamtukuza nani?
Mungu.
Inamtukuza Mungu wetu.
Inamtukuza Mungu. Ndio inatukumbusha kwamba
Amen.
Yes.
mambo hayo ndio Mungu ametuachia.
Ndio hiyo tumeambiwa walimu, unapoangalia sasa kuhusu siku zilizopita, ndio neno hili limekuja liweze kutufanya nini?
Kutukumbusha.
Kutukumbusha.
Asante. Kwa hivyo tunapoangalia kitu ile ambayo tunahitajika kuhusu siku zilizopita ni kukumbusha sisi, na inatakana tuweze kuwa watu watiifu ambao wanashika amri za Mungu na kusifanya.
Na ndio sababu mwalimu tumeambiwa ya kwamba katika hiyo verse 39 inasema ya kwamba tunavyoelekezwa na mambo haya yote iweze kutuambia ya kwamba kando ya hiyo hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu mwingine.
Asante.
Yeah.
Asante.
Naona tunaonekana kwamba leo kwa hivyo mwalimu Kataka, tuko hapa, jihadhari usije ukayasahau kwa mambo machache, kwa sababu unaona muda wetu naenda.
Take heed lest you forget.
Yeah, kwa ufupi.
Mungu anatupenda, anaendelea kutuhadharisha tusije tukasahau agano lake. Katika hiyo Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati 4:9 neno la Mungu linasema hivi: lakini jihadharini nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Yaani Mungu anasema jihadharini ili msisahau. Kwa nini anasisitiza? Yaani usisahau kila ambacho Mungu alikufanyia, kila ambacho uliona. Wala usisahau agano lake la milele. Agano gani hilo? Agano la uzima wa milele. So it is there for you. Neno jihadhari inaweza, yani mtu anapokuambia jihadhari, anakupa kitu, shika na ujihadhari nayo, kuonyesha utunze, kutunza hicho kitu vizuri, kukiangalia vizuri, kukihifadhi vizuri, kukilinda vizuri. So hapa Mungu anataka Usisahau neno lake ambalo amekupa, ndiye anasema likae wapi? Moyoni mwako. Ukiangalia katika Mithali 4:23 kuna hii ambayo inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Uzima.
Unajua moyo wako ukikuwa kwa Mungu wako, kila kitu chako kitakuwa kwa Mungu wako. Mawazo yako yatakuwa kwa Mungu wako, na utaamini ya kwamba kila kitu ni cha Mungu. Sasa Mungu anaposema msisahau, anaambia Waisraeli ya kwamba wakae wakijua ni akina nani. Wewe Mungu anapokuambia usisahau kila alikutendea, jiangalie ujue wewe ni nani, ya kupasa uishi namna gani mbele ya watu wengine kama wewe ni Mkristo, na ya kupasa uishi namna gani mbele ya yani wengine ambao pia wanatazamia kumuona huyu Kristo. It means nuru yake Kristo na iwe ndani yako, na wewe pia uweze kufanya nini? Kuiona. So na anapoambia Waisraeli ya kwamba maneno haya yafunge ndani kwa moyo wako. Mithali 6:21 mpaka 23, mwalimu sitasoma, pengine ni kuzakuza tu hapo. Wanasema yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako, uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatasungumuza nawe. Maana maagizo ya Mungu ni taa na sheria yake ni nini? Ni nuru. Unaona hivyo? So neno la Mungu lile ambalo amekupa la kukuongoza, maagizo ya Mungu, sheria ya Mungu ndiye inatakikana uenende nayo, usije ukasahau. Na anaposema yafundishe watoto wako na wajukuu, inakusaidia wewe, because unapoendelea kufundisha ukirudia, wewe nawe pia litatoka moyoni mwako.
Asante.
So neno la Mungu liambie wengine.
Asante.
Asante.
Tunashukuru. Unajua neno hili linahitajika, Biblia inatuagiza hata wasikilizaji wetu ama watazamaji wetu, mnapokuwa nyumbani hapo unaweza kuangalia kitabu cha Mathayo 15, 18 mpaka 19, utaona kwamba mambo haya ambayo tunazungumzia yanahitaji uweze kuyazungumzia ukiwa umelala, ukiwa unatembea na ukiwa umeamka, ili usiweze kusahau. Hiyo ndio yaani jihadhari ambao jihadhari ile ambao tunapewa. Mwalimu Mitunda, mumekula na kushiba.
Asante. Vile walimu wamesema watazamaji ni kwamba usije ukasahau. Unaposoma Kumbukumbu ya Torati 6, 7, 11, 19, yote inakukumbusha ya kwamba vile mwalimu Kataka amesema ya kwamba katika wakati wenu wote, ewe mnakula, ewe mnatembea, huyu Mungu au at the center, ewe mnazungumza juu ya uzuri wa huyu Mungu. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mumekula na kushiba. Ni nini inafanyika wakati mumekula na mmeshiba?
Unasahau.
Wakati mwingi wapendwa, tunasahau hiyo chakula imetoka wapi. Wakati mwingi wapendwa, tunasahau ni nani ameshughulikia hiyo mambo yote. Ndio sababu tunaambiwa katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 8 fungu la 10 mpaka 14, ambaye inasema kwamba wapendwa, mtakapokula kabisa wapendwa, inasema hivi fungu la 10, mtakula na kushiba, mtashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wenu kwa nchi nzuri aliyowa. Ya kwamba kumbe the response tunapoona vimejaa, wapendwa, ni nini tunahitajika kufanya?
Ya kana hiyo.
Letu lako ni kusema asante kwa yule ambaye ni mhusika. Na mhusika hapa ni nani? Ni mhusika ni Mungu wetu. Ndio sababu tumeambiwa ya kwamba fungu la 17 inasema hivi: hivyo jihadhari msije mkajisemea mioyoni mwenu, tumeitayarisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Kuna uwezekano ya kwamba unapoona umefika mahali umefika, hukukuwa na kitu, hukukuwa hata na chakula, lakini umeona chakula imefika kwa meza, unaanza kusema ya kwamba kama ingekuwa uwezo wangu pengine leo tungekula. Kama ingekuwa uwezo wangu pengine singepata kanyumba kama ambaye niko naye, singepata kashamba kama ambaye ningepata, singepata kagari kama ambaye nimepata. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wapendwa, hivyo mjihatari sana, msije mkajisemea Mioyoni mwenu tumejitayarisha kwa uwezo na nguvu zetu wenyewe. Hiyo ndio tabia yako, hiyo ndio tabia yangu wapendwa. Mungu anapotusukuma na kutufikisha mahali ametufikisha, hatukukuwa na kitu, sasa tuko na kitu. Wapendwa, tunaanza kujisifu, tunaanza kujiinua, tunasahau Mungu yule ambaye amefanya nini? Ametushughulikia na kutupa vyote vile ambaye tuko navyo.
Asante mwalimu. Kwa hivyo tunapoangalia tumesahau kabisa kwamba Yesu naye alitushughulikia alipowekwa katika msalaba kwa ajili ya dhambi zetu, akatushughulikia. Inahitaji tuweze kuhitaji huyu Yesu, tukumbuke yale ambayo ametufanyia. Vile mwalimu amesema, ukiangalia Marko 4:19 inasema kwamba tusijitanganye, tusijitanganye kwamba sisi ndio tumetafuta utajiri na mambo yote ambao tuko nayo. Hapo ndio tunafikanga tukisahau Mungu. Mwalimu, katika neno la mwisho, kukumbuka kuwa ulikuwa mtumwa.
Katika Agano la Kale kila mara Mungu alitaka Waisraeli waone jinsi Mungu alivyowatoa katika nchi ya Misri kwa mkono wa hodari. Ndiyo alikuwa anawakumbusha kila mara, kumbuka ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Haraka waje niangalie Deuteronomy 5, Kumbukumbu la Torati 5:15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Anawakumbusha, anataka wakumbuke jinsi alivyowatoa. Na ukirudi katika Kutoka 12:25 mpaka 27 hapo utaona kuna maneno anaongea hapo kuhusu ya kwamba nyinyi mtakapofika katika nchi hiyo ambayo Mungu amewawekea, ndio mtafanya utumishi huu. Halafu watoto wenu wakiuliza hii ina maana gani, ndio mtasema ni vile Mungu alikuwa anatembea akiokoa nyumba za nini? Za Waisraeli. Hiyo sasa ni Pasaka. Ni kama alikuwa anawaagiza ya kwamba wakifika huko watakuwa wanafanya hiyo Pasaka, ambayo naona kwa ajili ya muda nikikatakata mwalimu, kwa makanisa yetu saa hii tuna hiyo Pasaka. Sijui tunaelewa maana hiyo Pasaka ambayo tunafanya. Ni utumishi ambayo Mungu anasema tukumbuke mahali alifanya nini, alitutoa. Lakini sasa Pasaka yetu sasa imepitia kwa nani? Kwa Kristo. Mwalimu niruhusu nisome haraka Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 5:7. Wakorintho wa kwanza 5:7. Inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge chipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Sasa Pasaka wetu ni nani? Ni Kristo.
Kristo.
Tuelewe ya kwamba huyu ndiye alitolewa kwa ajili yetu, na ndio naona Paulo naye anataka tukumbuke katika Waefeso. Ukikuja sasa Agano Jipya, Paulo anataka tukumbuke kile Mungu alifanya nini? Alitutendea kupitia kwa Kristo Yesu. Sasa kama unaelewa Kristo alikufa kwa ajili yako, katika wewe ujasiri, nafikiri utampenda sana, na wewe utaweza kuambia wengine kuhusu huyu Kristo, na waweze kumpenda, ili anapokuja vile pendo lake lilivyo, wote tuweze kupata uzima wa milele. Mwalimu.
Asante.
Inaposema hapo mwalimu ya kwamba kumbuka ulikuwa mtumwa. Ni nini inafanyika mtu unapoachiliwa? Hapo pengine ulikuwa unafungwa, sasa umefanya nini?
Uko huru sasa.
Umefunguliwa, Kwanza unaanza kusherehekea.
Uko huru.
Amen.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba tunapokumbuka sabato ya Bwana, ewe wapenda, kwa sababu tulikuwa wafungwa, sasa tumewachiliwa.
Tumewachiliwa.
Sasa tunataka tufanye nini? Tusherehekee.
Amen.
Kwa hivyo sabato ya Bwana inastahili kutupatia furaha ile ambayo tulikuwa tumekosa wakati tulikuwa wafungwa.
Amen. Asante.
Tunapoachiliwa wapendwa, tukumbuke ya kwamba miguuni pake Yesu, tujue ya kwamba tuna celebrate the freedom that was given to us through Jesus Christ.
Tuna celebrate. Amen.
Asante. Kwa hivyo watazamaji wetu, tunataka kuwashukuru kwa muda wenu, kwa kutusikiza. Hayo ndiyo mambo ambao Roho wa Mungu amekubali tuweze kuyaleta leo, na kwa sababu tumefikia mwisho, tunawashukuru na tunaomba kwamba ikiwa ni mapenzi yake Mungu, Tena tutakutana siku ya Sabato asubuhi sana wakati kama wa leo. Tunawakaribisha tena, muendelee kuwa wasikifu, muendelee kutazama, muendelee kuwa mkiangalia mafungu haya ambao tunawapa ili tuweze kwenda pamoja. Kwa mnapoangalia tazama katika runinga zenu, mtaona namba hapo. Unapotaka kuwasiliana nasi utatumia hiyo namba. Mwalimu Mitunda, tufungie kwa maombi.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya upendo na ulinzi wako wema. Tulipoanza tulialika kuweko kwako. Neno hili Bwana ambaye tumejifunza pamoja na watazamaji wetu, Bwana tunaomba ya kwamba liweze kuwa na nafasi katika maisha yetu. Asante kwa upendo na ulinzi wako wema. Na Mungu wetu tunaomba hata wasikilizaji wetu na hata wenye station yetu ya TV Magharibi, pia sisi wote Mungu wetu tukiwa watoto wako, neno hili Mungu wetu liendelee kutuchochea na kutusongeza karibu kabisa na uso wako Yesu wetu, ili utakaonekana asubuhi moja Mungu wetu, wote wale ambao wamepata neno hili waweze kusema kwa hakika huyo ndio Yesu, na hiyo ndio siku tulikuwa tunangoja. Mapenzi yako yatendeke katika yote, tukiomba haya yote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante.